Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti ni voice za Nai akiwa anazungumza na chawa mmoja wa tajiri mmoja mkubwa sana nchini. Sasa Nai bwana akawa anamwambia yule chawa kwamba atakapokuwa anazungumza na bosi tajiri azungumzie mtu kama Tunda, kwamba Tunda ni mwanamke asiyejitambua, mbona anazoazoa wanaume hovyo, anatokaje na mwanaume kama Ndaro? Naye akamwambia chawa kwamba mwambie tajiri kwamba mtolee mfano, unamuona kama Nai mwanamke anayejitambua sana, mwanamke ana biashara zake mjini, mwanamke anajua nini anafanya, yani si mtu wa kutoka toka na wanaume hovyo, hata kama na mwanaume wake ni mmoja tu, tajiri ametulia. Kwa hivyo manake naye anajipalilia hivyo ili chawa sasa atakapofika akamwambia hivyo tajiri, tajiri aone kwamba kumbe Nai ni mwanamke ambaye ananifaa kabisa, niwe nakula matunda taratibu taratibu pale. Kwa hivyo chawa naye akawa anasema hakuna shida, mimi nitafika nitamwambia tajiri kwa sababu tajiri na mudu na uhakika tu atanielewa. Sasa Mange Kimambi bwana akaposti hizo voice, nadhani nimeshakuletea. So hapa mimi nitaenda moja kwa moja kwenye comment section. Huyu akaja akasema kwamba haya maisha bwana ya Usilei Queen yana siri nzito sana na madhaririko mabaya sana. Haya, wale wa kuiga watu wa maisha mitandaoni, kazi kwenu. Huyu akaja akasema kwamba, huyu akaja akasema hatari sana. Huyu akaja akasema kwamba mi kila nikimuona mdada kama huyu, sauti ya Mange Kimambi inakuja. Kwamba mimi kila nikimuona mdada kama huyu, sauti ya Mange inakuja. Hawa wanafeki maisha, achana nao. Huyu akaja akasema kwamba bado hujaposti hii kwenye app. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo maana halisi ya usimwamini mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba amesahau Hamisa Mobetto alichofanya. Anasema kwamba safari hii atarudi kwao. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba amesahau. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba mjini pagumu sana. Kuna muda wa kuforce masponsa ili wafanye photoshoot, waendeshe magari makali, waende kwenye mahoteli ya maana, mashopping na kadhalika. Ili tu watutese sie mayatima wa mapenzi tusiokuwa na watu au mtu hata wa kutununulia bando. Du, ogopa sana maisha mitandaoni, hapafai. Unaweza ukadhani boya wako hana mapenzi ya kweli na wewe. Yakaja akasema yani ustaa bwana utawaua dada zetu, kupenda vitu vizuri, pesa hawana, wanataka mabwana, yani wana maisha magumu kweli, afadhali na sie no kufake life. Muuza mchele mie mdogo Tanzania nzima. Yakaja akasema pia kwamba wewe kumbe ndio maana siku zote mtu usitamani maisha ya mwenzio eti ni mazuri, kuna mambo nyuma ya pazia hayasemeki. Yakaja akasema ukiona ukidhani unaweza sema kwamba, anasema kwamba ukikiona ukidhani ukikiona ukidhani, okay, unaweza sema hakina shida. Yakaja akasema sodakta, yani ni hana shida kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba maisha ya mitandaoni yanaweza kukufanya ukajiona huna maana kwenye hii dunia. Juzi kanunua nywele ya milioni 10, leo anaomba awekwe kwa tajiri. Ama kweli maisha ya Insta yana misukosuko part 2. Yakaja akasema mtu wako wa usaidizi hajibu meseji na step zote tunazifuata kisha tunaambiwa tulipie upya. Kwa sababu kwamba ndio maana mnaambiwa achaneni na maisha ya mitandaoni jamani, sio ya ukweli. Ukweli upo nje ya mitandaoni huko majumbani kwao. Shauri yenu eti mnawaona wanapambana kushinda sisi. Halo, wana mambo yao kibao tu, ni wadangaji hao. Yakaja akasema mbona story hapo kwenye hapo. Okay, kwa sababu kwamba ngoja nipambane kwa spidi yangu kidume. Yakaja akasema tusipanic rafiki zangu na maisha mitandaoni ni uongo. Yakaja akasema pia kwamba njoo huku jamani, naye unaitwa. Kwa sababu kwamba haya njooni mnunue supplement mpate shape na rangi kama za mastaa. Yakaja akasema adui wa mtu ni hatoki mbali aisee. Kwa sababu kwamba ni wale tunao wakumbatia ndugu yangu hujui. Kwa sababu kwamba kabisa baby, maana hao walikuwa wanasapotiana wanaitana baby baby, lakini leo.
Mwingine pia akaja akasema kumekucha na rangi zao feki, kwa sababu kwamba maisha mitandaoni yaachie huku huku tu mitandaoni, kwa sababu kwamba yani hapo huyo dada anajiuza kwa tajiri, kwa sababu kwamba mambo kwa ushahidi aisee, kwa sababu kwamba so yeye ndo anajielewa au. Pia akaja akasema maarufu kazi kweli kweli, kumbe wana maisha magumu hivi. Pia akaja akasema pressure ya mitandao inapeleka watu mbio. Yakaja akasema ukiiga maisha ya kimjini mjini utashinda unalia ndani. Ukitoka unajifanya pesa sio shida zako. Haya. Yakaja akasema kwamba pameanza kunoga, kwa sababu kwamba ila mastaa wetu bwana ni huzuni, kwa sababu kwamba mji mgumu sana hunye. Yakaja akasema kwamba nitahuzunika sana kama hata kwamba nitahuzunika sana kama hata nitaja tajiri mimi. Anasema kwamba haya kushoto geuka, tufika haponi. Kwa sababu kwamba mimi hapo ndio sina kabisa, nishalipia 3 times haikubali pesa. Yakaja akasema kwamba kuna muda mtu unaweza ukajiona huna maisha magumu, lakini kumbe pambe tu. Hawa mastaa wanapitia mambo mengi sana. Yakaja akasema ila wadada wa mjini bwana mnahangaikaga pia, kwa sababu kwamba ila maisha ya wadada wa mjini. Yakaja akasema najua ya Hamisa Mobetto itakuwa inahusiana na Azizi. Sasa kwamba sasa lakini kodi ya nyumba au kodi ya duka la biashara zitalipwaje? Anasema ni lazima mtu kujipachika sehemu aisee. Naona bwana kwamba kodi ya nyumba au kodi ya pango la biashara litalipiwaje? Lazima mtu ajipachike sehemu. Yakaja akasema pia kwamba mastaa waliong'olewa typing. Yakaja akasema pia kwamba si wawe kama Hamisa tu, hana kujificha ficha. Ona sasa aibu hii jamani. Kwa sababu kwamba mbona kama hamna kwenye app dada wa taifa.
Just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.